Niaba ya machifu wote nchini Tanzania, zifuatazo ni salamu za machifu wa Umoja wa Machifu Tanzania kwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kijiji cha utamaduni leo hapa mjini Shinyanga. Ndugu mgeni rasmi, Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa mama yetu Pindi Chana, Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga, viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, Mheshimiwa mstahiki meya wa manispaa ya Shinyanga, waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Shinyanga, viongozi wa dini walioko hapa kwa niaba ya madhehebu yetu, viongozi wote wa serikali ndani ya mkoa wa Shinyanga, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika salama kutoka katika sehemu zote za nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunawajibika sana kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chifu Hangaya, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo ameendelea kuyafanya, ikiwa pamoja na kurekodi, kutengeneza na kuzindua filamu ya Royal Tour, filamu ambayo kwa kweli imeifungua nchi yetu kwa mambo mengi. Imeitangaza nchi yetu katika mambo ya utalii, mbuga zetu, amali za nchi yetu ambazo Mwenyezi Mungu ametutunukia. Filamu hiyo imetangaza utamaduni wetu wa Tanzania kwa ujumla, na kwa sababu itaendelea kutolewa kwa awamu, mtaona mambo makubwa ambayo Tanzania inayo kama rasilimali zetu na tamaduni zetu mbalimbali.
Kazi hii tumeifanya kwa wiki 2.5 tu, tukishirikiana na machifu wetu. Wao ndio waliokuja wakawa wanaelekeza, jenga hivi, fanya hivi, makuti ni haya, mbao ni hizi, udongo ni huu. Kwa kweli kijiji hiki kimejengwa hasa kama vile machifu wangekuwepo huko zamani na leo wangeweza kutumia kijiji hichi. Tuwapongeze sana na tuwashukuru sana machifu kwa mwongozo wenu ambao tumejenga kijiji hichi ambacho kitakuwa ni cha kudumu. Na mimi sina shaka huko mbele tuna mambo makubwa yanayokuja. Mmesikia katibu wa machifu amesema hapa, tunaenda kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8. Machifu wametuambia wako tayari kuhesabiwa na wataendelea kwenda kule kwenye ngazi za chini kuwaambia wananchi, kuwaambia Wasukuma, kuambia wale pia wafuasi wengine wote ambao wanajua kwamba kuna machifu kwamba tuna siku hiyo ya kuhesabiwa mwezi wa 8 tarehe 23. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunafanya kazi nao sambamba, na mimi nimeahidi ziara zangu zote nitakazokuwa nakwenda nitakuwa nawabeba machifu, nitakuwa nabeba machifu ili tuweze kwenda kuendeleza kazi ambayo nzuri Mheshimiwa Rais ameifanya. Nitaka niseme haya ili watu waweze kujua kwa nini hasa tuliendelea kujenga kijiji hichi, lakini kijiji hichi tumekijenga ni kufuatiliza maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Haya yasingeweza kufanyika kama yeye asingeweza kuanzisha haya. Ameanzisha kuwatambua machifu, ameanzisha kuanza kutambua utamaduni, nao machifu wakaona hawana shida nyingine isipokuwa ni kumuunga mkono katika kuendeleza utamaduni wa Mtanzania, lakini pia katika kutangaza yale ambayo yaliyokuwa yanafanywa na machifu enzi hizo.
Serikali ya awamu ya 6 inathamini sana utamaduni kutokana na umuhimu wake kwa taifa hili, hasa katika kustawi na kustawisha jamii. Utamaduni unastawisha jamii, uchumi na ushirikiano wa kimataifa. Vile vile Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Mara kwa mara amekuwa akisisitiza na kuimarisha masuala mazima ya utamaduni wetu. Kwa hiyo nawazidi kuwapongeza pia kwa kuanzisha kijiji hiki cha utamaduni cha asili. Nasema hongereni sana machifu kwa ubunifu huu mkubwa ambao mmekuwa nao. Vile vile niagize kila mkoa uwe na historia ya tamaduni zilizopo katika mkoa wake, ili wageni au mtu yoyote akihitaji azipate aweze kuzipata kwa urahisi. Kwa hiyo Shinyanga mmetoa mfano, mmekuwa ndio dira. Hiki mlichofanya Shinyanga, naomba kutoa wito na mikoa mingine waweze kufanya matamasha haya ya utamaduni. Ndugu wananchi wenzangu, nataka nitumie jukwaa hili kuwataka wale wote wanaojihusisha na vitendo viovu vinavyokiuka misingi ya maadili yetu kuacha mara moja. Tuamue kwa dhati kuishi kwa kuzingatia mila, desturi zetu za Kitanzania, na kuwa swala zima la maadili linaanzia katika ngazi ya familia na jamii. Natoa wito kwa familia na jamii kwa ujumla, kwa maana ya wazazi, walezi, taasisi za dini, machifu na wadau wengine kuendelea kukemea uovu wa aina yoyote na kuwafunza watoto, vijana wetu maadili mema ili kukilinda kizazi chetu cha sasa na kizazi kijacho na kuendelea kuenzi tamaduni zetu.
Unajua sisi wa Afrika mila zetu karibu zinalingana kila mikoa, zinalingana lingana, isipokuwa tamaduni za watu wa Shinyanga ni tofauti na utamaduni wa kwetu. Kule kwetu machifu wako wazi kama machifu wa Kisukuma. Wangekuwa wazi kama machifu wa huku, saa nyingine tungepata elimu zaidi ya kujifunza.
Nini ushauri wako sasa?
Ushauri wangu huko mikoa ya kwetu huko nao waige machifu wa Wasukuma,